Tunaamini tunapita katika wakati mgumu sana. Tunajua watoto wetu walikuwa wanasoma kwa biashara hizi. Tunalipa kodi na kuendesha maisha yetu ya kila siku kwa biashara ambazo zimeteketea kwenye hili soko. Na mimi na wenzangu tumeyafanyia kazi, lakini kwa mujibu wa utaratibu, tunapofanyia kazi ni lazima tuwaombe ridhaa baraza la madiwani kupitia kamati ya mipango na fedha. Tumeelewana eh? Tulifanya tathmini ya miundombinu ambayo imeharibika kwenye soko letu, lakini pia tunaendelea na tathmini kuona mali za mtu mmoja mmoja ambazo zimeharibika kwenye soko letu. Lakini kama serikali, wajibu wetu wa kwanza ni kuhakikisha tunarejesha miundombinu kwenye soko hili ili wafanyabiashara muendelee na kazi zenu. Kwa mantiki hiyo sasa, tutakwenda kulijenga soko hili upya, na kazi hiyo inatarajiwa kuanza hivi karibuni mara baada ya mkandarasi kupatikana. Wakati wa ujenzi, tukiwaruhusu mtumie hapa katikati, hatutaweza kujenga. Kwa tutamruhusu mkandarasi azungushie mabati ili aweze kuendelea na kazi katikati. Tuna mambo mawili ambayo tunaweza kuyafanya. Moja, mkilizia tunaweza kuwahamisha kwa makundi. Kwa mfano, wale wafanyabiashara wa mboga mboga ambao wanaleta mboga zao kwa jumla, sisi tunaenda kuchukua, tunakuja kuuza kwa rejareja. Mkilizia tutawatafutia sehemu. Wale wafanyabiashara wa matunda ambao wanaleta kwa jumla na sisi tunaenda kuchukua, mkilizia tutawapeleka sehemu. Sio, umenielewa eh? Lakini hili tutamwachia mwenyekiti na uongozi wa soko, mjadili nyi wenyewe, halafu mtupe mapendekezo. Lakini sisi kwa sasa eneo hili la katikati tutaomba mturuhusu tuweze kulijenga usiku na mchana. Sio, mnanielewa eh? Kwa tukilijenga hatutarajii kumwona mtu anaingia ndani, na ndio maana nimesema tutaenda kutengeneza uzio ili tuweze kujenga, na kazi hiyo inaanza mara moja kuanzia leo.
Ili jioni. Leo tumeanza vikao za asubuhi, hivi unavyoona ndio tumetoka kwenye vikao, na kikubwa ni kwamba tunahakikisha kwamba soko la Mbuyuni linarudi kama lilivyokuwa zamani, tena katika ubora zaidi ya zamani. Ndugu zanguni, ukizingatia soko la Mbuyuni limebeba takriban manispaa nzima, kata zote 21. Ni kitu kigumu sana leo kumwambia diwani wa Pasua au diwani wa Majengo kwamba unazuia mradi wa kwenye kata ya Majengo unauleta hapa. Lakini nataka niwaambie madiwani wote kwa kauli moja, kila mmoja amekubali kwenye kata yake azuiliwe mradi mmoja na ile pesa ilikuwa iende kwenye kata iletwe hapa. Wote tumekubaliana kwa kauli moja. Tulipokuja hapa, niwaambieni jambo moja, tumekuja kifua mbele. Tunayo cash tayari ipo mfukoni. Ni kwamba tunakubaliana tu, tunatafuta mkandarasi immediate ndani ya siku mbili hizi tatu, ikiwezekana katika utaratibu na uturuhusu wa kiserikali, tumlete hapa na tuanze haraka sana kujenga hili soko, kwa sababu moja, soko hili tumekaa na tumeshauriana. Lao kama mngefanikiwa kuwepo ile wakati wa usiku ukaona watu waliokuwa wakilia hapa, utajua ni namna gani hili soko latakiwa lirudi hapa na biashara ziendelee kwa haraka kwa umuhimu wake.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.